What's poppin? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world. Ray C akataza nyimbo zake kuimbwa kwenye tamasha la Fiesta linaloendelea nchi nzima. Jumapili hii Ray C aliposti video inamuonyesha Nandy, Maua Sama, Ben Pol na Jux wakiimba wimbo wake Kama Vipi alioshirikiana na marehemu Mez B
Tabia hiyo naomba usinilete, jua mimi siwezi kwenda nawe, tafuta mwingine.
na kuandika, jamani, hii tabia sio nzuri kabisa, sijafa bado. Kama mnaona umuhimu wa sauti yangu kwenye show zenu, muwe mnaniitaga basi. Sina kansa ya koo kushindwa kuimba hizo nyimbo. Nandy, hii mara ya mwisho ukipanda fanya kazi zako. Hii mara ya pili ujue mashabiki zangu hamwatendei haki. I don't like it, sipendi, maana hata tukigongana muda mwingine hata salamu hamnipi, kwa hiyo sitaki mazoea. Niliimba tusitafutiane visa tena, pisha sio tena pressure. Mwigizaji wa filamu nchini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu anayekabiliwa na kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwigizaji maarufu Steven Kanumba kesho kutwa atapanda kizimbani tena. Wakati kesi hiyo itakapoanza kusikilizwa, Lulu ambaye yuko nje kwa dhamana anakabiliwa na kesi hiyo katika Mahakama Kuu ya Kanda Dar es Salaam akidaiwa kumuua Kanumba bila kukusudia Aprili 7 mwaka 2012 nyumbani kwa marehemu Kanumba, Sinza, Vatican. Kwa mujibu wa ratiba ya vikao vya Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam vya mashauri ya jinai, kesi hiyo itasikilizwa kesho kutwa na Jaji Sam Rumanyika kuanzia Alhamisi Oktoba 19 hadi Jumatatu Oktoba 23 mwaka huu, wakati upande wa mashtaka Jamhuri ukidai kuwa Lulu alimuua Kanumba bila kukusudia. Hata hivyo, Lulu mwenyewe wakati wa usikilizwaji wa awali mahakamani ambako alisomewa maelezo ya kesi hiyo alikana mashtaka hayo ya kuua bila kukusudia. Mrembo maarufu kutoka Kenya, Huddah the Boss Chick, ameitaka Wizara ya Afya nchini Kenya imtafute haraka sababu amegundua dawa ya malaria. Huddah anasema dawa hiyo itasaidia Kenya kwa miaka mingi sana na anataka kuzitoa sababu yeye ni boss chick na anataka akumbukwe, yani aache legacy. Katika posti za Instagram story, Huddah ameandika kuhusu dawa na ameomba ulinzi wa masaa 24 ili asitokee mtu akamuibia akili yake. Wakati bado mahusiano na mzazi mwenzake yakiwa topic mitandaoni, Diamond amefunguka na kuelezea kile alichokifanya katika kujaribu kuokoa mahusiano yake na Zari, kwa kile anachodai kuwa kuna wakati alifikiri ameshamkosa mrembo huyo wa Kiganda. Unakumbuka aliahidi kutembea na magoti kutoka Madale mpaka kwa Madiba. Katika show alokuwa akifanya visiwani Zanzibar ambako walikwenda yeye pamoja na Zari, Diamond akiwa stejini alisema haya.
Unajua hapa katikati hapa alitokea mambo mengi. Shetani akaingia katikati mara oh hivi na vile. Bwana mambo yakawa mengi kweli unajua. Nikaona mtoto wa Kiganda kachaluka. Nikiangalia kushoto na kulia nikaona kabisa kama jiko naelekea kulikosa moja kwa moja. Nikakula pipa nikaruka mpaka South. Kufika South kwanza siongea cha kwanza mpaka chumbani. Fanya vitu vingi sana. Nikajua basi itakuwa mambo yameisha. Mambo yakaendelea. Bana. Nimetoka kule narudi Tanzania tunaona mambo yamefunguka mengine. Kanitupia dongo kwenye Instagram nikaona oho nakosa. Nikapiga simu takriban saa nzima nabembeleza, baby sikiliza hivi vitu vinatokea, mimi nimeteleza. Umeona bwana? Mdudu ibilisi kapita katikati hapa si aishe. Mtoto nimemuimbisha kile una kazi ngumu.
Idadi ya watu waliouawa kwenye mlipuko mkubwa wa bomu katika eneo lenye shughuli nyingi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, siku ya Jumamosi imefikia watu 300 hadi sasa. Watu wengine 300 walijeruhiwa wakati lori lililokuwa limejazwa mabomu lilipolipuka karibu na hoteli. Mpaka siku ya jana miili 160 haikuweza kutambuliwa, hivyo ilizikwa na serikali jana. Miili mingine ilizikwa na jamaa zao. Hili ndilo shambulizi baya zaidi kutokea nchini Somalia tangu kundi la Al-Shabaab lianzishe harakati zake mwaka 2007.
Pata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BaabKubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwa TZ.